Wabunge mkijaribu kupitisha hao ma CS, haki ya Mungu, sasa manyumba zenyu sijui zitakuwa wapi. Ya kuambia mtu ati usikanyage mahali fulani. Na mimi nataka niambie Orengo, Orengo ni senior counsel hii Kenya, na lazima pia tumheshimu. Ni senior counsel. Ukiangalia ile election yote yenye baba amerigiwa kura, Orengo ndiye anakuanga na file, yeye ndiye anabebanga evidence. Na ukiona Mr. Speaker, ukiona Orengo imefika mahali anasema ya kwamba Raila asikanyage Siaya, sisi hatuwezi jua amekosana nini kwa hiyo bedroom, kwa sababu hao watu wote wamekuwa bedroom moja. Wakati wa Azimio walikuwa pamoja, wakati wa NASA walikuwa pamoja, wakati wa huko nyuma 2007 walikuwa pamoja. The first round Orengo anasema kitu kama hiyo. So mimi siwezi ingilia mambo ya Raila Odinga na Orengo, hiyo mimi nitakaa kando. Orengo ako na pesa, Raila Odinga ako na pesa, wote ni matajiri, na waje matajiri wa Gwarani. Tunataka kuona kati ya Orengo na Raila Odinga nani ako na goons kule Siaya. Sasa hapa ndio goons inaongea. Juu Orengo hawezi tangaza Raila asikanyage Siaya kama hajajipanga.
But Nuru,
Yes, Mr. Speaker, I'm ready to listen.
ukiangalia statement ya Orengo, hakuna pale penye Orengo amesema Raila asikanyage Siaya. Orengo amesema tu it's too early kujiunga na serikali ya Ruto.
Oh. Na unajua Mr.
Too early kujiunga na serikali ya Ruto.
Speaker, tunajadili mada kulingana venye imekuja.
Na but nimesema
Mwenye ameleta mada ni Omosh 1 hour.
nimemkataza, sikia. Nimemkataza
Tena umekataa bwana.
Nuru.
Sikia, Mr. Speaker, hii mada nani ametoa?
Lakini nimemkataza.
Eh?
Nimemkataza ni Omosh. Ni Omosh amekuja naye nikamkataza.
Nani ametoa mada? Eh?
Sikia, sikia. Ni Omosh amekuja na hiyo mada, but nimemkataza.
Eh. Sasa mimi sijakuwa. Ukimkataza mimi sijakuwa.
Nimemkataza.
Ndio maana narekebisha tu mwenye ametoa hata yangu yenye nimetoa, mtu akikuja aseme Okanga ndiye ametoa mada, shida iko wapi?
Sawa, endelea. Endelea, endelea, lakini si
So Mr. Speaker, mimi sina evidence venye umesema ya kwamba Orengo ameongea hivyo, sina evidence. But mimi ile kitu naweza sema, hawa watu wote kuna wakati walikuja wakakosana kabisa, wakarudi pamoja. Na tena saa hii Orengo amesema
ni early, ni mapema sana kujiunga na serikali.
it is too early, kwa kizungu ni mapema.
Ni mapema sana kujiunga na serikali ya
Oh, so Orengo pia Mr. Speaker ako na sababu zake ni kwa nini
Nitakupea time kuja useme. Ndugu. Wewe ndugu. Wewe ona wewe ndugu, uko na swali kwa ndugu? Uko na swali kwa ndugu? Basi tulia, tulia.
Mr. Speaker, hii bunge iko na freedom. Mtu amalize kuongea, mtu amalize kuongea, wewe ukuje opposite aje.
Ndio nimemuuliza. Ndio nimemuuliza kama kuna swali kwako. Endelea. Bwana tulia wewe. Mema bwana, mema bwana. Acha Nuru aongee bwana.
Sasa mada ikitolewa tusijadili kwa mada.
Nuru ongea. Ongea. Ongea.
Mr. Speaker, mimi hiyo mambo ya Orengo sitaki kuongea juu italeta mambo ingine yenye si mzuri. Mimi Mr. Speaker, kulingana venye inji iko saa hii, kila mtu anaelewa ya kwamba inji ilikuwa mahali pabaya. Na Mr. Speaker, mimi niliwaambia hapa, Ruto ni mjanja na ako na akili na anaona mbele. Ruto alienda akaita wale ma-CS wote akawaambia ya kwamba mimi nataka kuandikia barua muende suspension. Ni kama huko kwa shule principal anakupea suspension, unaenda unakaa nyumbani wiki moja unarudishwa kazi. Ukiangalia kama Duale amekuwa pale amerudishwa, Kindiki amerudishwa, Wahome amerudishwa, Chirchir ati sasa Chirchir ametolewa kwa sekta yake akawekwa kwa barabara. Ati Mr. Speaker, mimi nimeshangaa. Jana niliona kuna baadhi ya watu walikuwa wanachambua venye watu kulingana ile kitu mtu amesomea. Kumbe Murkomen amesomea law na alianguka mtihani ya law.
Alisomea uloya. Mimi sikuwa najua Murkomen ni lawyer. Kumbe Murkomen alisomea lawyer na akaanguka pia mtihani yenyewe. Sasa mimi niwaulize, lawyer na engineer inaingilia wapi? Kama hii sio serikali imechanganyikiwa. So Mr. Speaker, mimi naweza sema Ruto, ulikuwa umefuta ma CS, majenzi akasema ni sawa, wanakungojea. Sasa Ruto tena ameweka mtego kwa wabunge, amewavalisha wabunge kamba. Wabunge mkijaribu kupitisha hao ma CS, haki ya Mungu, sasa manyumba zenyu sijui zitakuwa wapi. Yo Gen Z si wazuri. Mr. Speaker, ni vizuri tuseme ukweli. Gen Z mimi wamenitishia karibu niingie kwa shimo chini nipotelee hapo. Na mimi nikauliza Speaker, watu wengine wanasema ati mimi ni muoga, ati sijui. Sasa mimi nawauliza hapa social media na wale wananiambia Jacaranda mimi ni muoga. Kama Gen Z anakimbiza mbunge na ako na bodyguard, mbunge anatoka nduthi mbio. Gen Z anakimbiza governor, anakimbia. Gen Z alifanya Ruto akahema. Sambuze mimi Nuru Okanga nakaa Soweto. Nakaa Soweto, Nuru Okanga.
Shika mic.
So Mr. Speaker, vitu zingine afadhali mimi DCI wakuja wanishike kuliko Gen Z. Gen Z ni wabaya. Gen Z wakikushika wakopeleki jela. Discipline. Discipline. Muliona ule mbunge wa eh?
So Nuru, kulingana na wewe, yani hawa vijana wamekufanya hadi umekosa kusimama na msimamo wako.
Hai. Ah,
Vile unaeleza.
mimi napinga serikali, lakini Gen Z sipingi mambo yao. Mimi napinga serikali.
Ulisema unataka kuwa MCA?
Mimi nataka kuwa MCA.
Nitakuja kupigia.
Na hao Gen Z ndio watanipitisha. Napinga serikali, lakini Gen Z mimi sipingi Gen Z. Endeleeni hapo kwa Gen Z, mimi siko Mr. Speaker.
Yes, Soja Boy. Soja Boy ako na swali.
Nuru Okanga, swali yangu ni hii.
Hey. Hey.
Nasikia unapiga kelele ukisema kwamba Gen Z ni wabaya sana.
Hey.
Na sasa hii Ruto alifuta ma-CS wake tena amerudisha wengine.
Hey.
Wewe unaonaje afanye aje juma Gen Z hawataki kuname watu wao ili waende wapewe hizo nafasi?
Hiyo swali umeuliza tukakujibu. Tutashinda tu tukijibu swali moja.
Sasa ngoja, sasa unataka Ruto afanye nini?
Mr. Speaker, maswali ingine siwezi jibu. Hii swali ameuliza tukamjibu. Tena anarudia.
Hiyo ni swali ya Ruto.
Jibu mimi nimemwambia jibu yangu ni simple. Ruto na Gachagua resign waende nyumbani, kiongozi wa Gen Z atokee. Saa hii kiongozi akitokea atanyongwa.
Uko na uhakika hiyo ofisi inaweza baki bure bila
Mimi sijui, wewe ndio unajua. Me I don't know.
wewe? Acha kuwepa swali.
Katiba, kulingana na katiba yetu Ruto na Gachagua akienda, huyu mwenye alipigwa na bibi inafaa achukue. Wetangula. Ama nimekosea Mr. Speaker? Si Wetangula inafaa achukue.
Ruto ndiye alisema alipigwa na bibi.
Hata tuliona gari yake kama imetoboka tairi akienda kuripoti.
Ruto ndiye alisema.
Siki. Sa aliripoti polisi.
Ruto ndiye alisema. Ruto ndiye alisema Wetangula alipigwa na bibi.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, Wetangula jirani yangu.
Eh?
Sikia, Wetangula ni jirani yangu. Akipiga nduru mimi nasikia. Alipigwa na bibi. Believe me. Wetangula alinyoroshwa mpaka akaweka bandage kwa macho. Bibi alipiga ngumi ya macho ndani. So Kakame kwani bwana Mr.
Ona, memba, kama uko na swali kwa Nuru inua mkono.
Speaker, Mr.
Hii ni mara ya pili.
Speaker, huyu mzako na kiherehere na Gen Z hawataki wazee Nairobi.
Kama uko na swali kwa Nuru.
Mr. Speaker,
Ongelesha media, ongelesha. Order, order, order.
nataka kuinform yule mwenye ameuliza swali. Mimi niko tumepakana na Bungoma County. Natoka, yani tunapakana mpaka ya Harambee Bungoma. Mikutano zetu mingi za siasa tunafanyia Bungoma. Step moja, hata mimi wakati nitaenda kulaunch MCA, watu wengi ile mkutano ile hoteli kubwa iko Bungoma, tunafanyanga Bungoma. Ama tukikosa kwenda Bungoma tunaenda Mumias. So Wetangula ni jirani wangu. Nikisema ni jirani na maanisha hata yeye anajua Nuru Okanga, mimi ni jirani yake. Alipigwa na Njeri.
Bibi yake si Njeri.
So akapiga nduru ukasikia.
Akapiga nduru nikasikia, na akachukua gari haina pressure akaenda polisi kuripoti bibi yake. Naye bibi yake pia Njeri si mjinga, akaenda kuripoti. P3 kwa P3 haiwezi fanya kazi. Null and void. Sasa Wetangula akaambiwa hii ni mambo ya nyumba, enda uite wazee waunde maneno.
Dakika moja Nuru, dakika
So dakika moja nikimalizia, Mr. Speaker, mimi nataka nishukuru Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Wajackoyah, Jeremiah Kioni, Martha Karua pia, lakini alitusaliti 2007. Wako na msimamo yao na tusiwakosoe kulingana na msimamo yao. Hao Mr. Speaker, kwa nini nikianzaga kuongea huyu mtu ananitishia?
Unataka kumuuliza swali?
Huyu ananitishia.
Malizia, malizia, malizia.
Mr. Speaker, Kalonzo na hiyo timu yenye haitaki dialogue iko na sababu yake.
Amesema nataka kuongea.
Mwisho Mr. Speaker, nikimalizia, Gen Z, msilaumu baba sana. Kwa sababu gani mimi nasema msilaumu baba? Kulingana na mambo ya AU, sheria ya AU, ndio upewe hiyo kiti. Sheria inasema lazima ukuwe unajua kusuluhisha migogoro ya siasa kwako. Lazima. Lazima, hiyo ni si tafadhali. So hii mambo imekuja kwa wakati mbaya, wakati Raila ameproposiwa na Ruto anaenda kuwa chairman ya AU. Kwa roho ya Raila Odinga venye namjua, hataki dialogue. Lakini kwa sababu ya kazi ya AU, baba anatamani dialogue. Na tena kwa sababu ya vijana wa Gen Z, baba imemfinya. Msisumbue baba sana. Ukiona baba amefanya makosa na unaona imekuuma, chukua kamba ujinyonge, kwa sababu Raila ni wetu. Baba huwezi mfukuza kwa boma yako, huwezi.
Ah, wewe tulia sawa.
So Mr. Speaker, nataka niambie Kalonzo, chukua hiyo msimamo uende nayo. Raila Odinga anatafuta kazi, unanipiga na ninaongea.
Wewe Sam kaa pale bwana. Nuru malizia.
Raila Odinga anatafuta kazi AU, ndio inafanya anafanya dialogue na Ruto. Lakini hata mimi Nuru Okanga ukiniuliza tungeenda dialogue, na kuambia dialogue hata mimi sitaki hiyo dialogue. Baba ameenda tu kivyake, lakini mimi kama Nuru Okanga siko hapo, na pia Gen Z hawaka hapo. Unaona wakina Kalonzo pia hawako. So kama ingekuwa mambo ya AU, Mr. Speaker, baba angeenda dialogue, lakini kwa sababu pia yeye anatafuta kazi AU, wacha baba aende atafute hiyo kazi apate. Mimi ataniweka ambassador hapa Uganda nikabiliane na Museveni. Thank you, Mr. Speaker.
Utawezana na Museveni, tulia kidogo.
Museveni ni sosa kwangu bwana. Mtu mwenye amegonjeka mpaka
Sababu ni tangazo ama ni tangazo?
Mr. Speaker, Museveni amegonjeka mpaka damu kwa mwili haitembei.